Siku njema tena Bwana aliyotupatia ambapo tunakwenda kukaa na kujifunza. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza Jumapili ya leo, tuna somo ambalo tuko nalo, tunaendelea nalo la ukombozi kwa damu ya Yesu, ambalo tuko nalo, tuko ndio mwanzo mwanzo, hatujafika mahali sana, lakini ndio tuko katika hatua za mwanzo. Kwa hiyo kwa nini tunajifunza somo hili? Tuliona ni vyema kama jinsi ambavyo Roho wa Mungu alivyotuongoza kwa ajili ya kuweza kujifunza somo hili ili kuweza kuleta tofauti. Hii naizungumza kwa niaba ya, kwa sababu siku zote mtu akisikia ukombozi kuna mahali akili yake inalenga kulingana na mazoea ama tulivyozoeshwa. Lakini Bwana ametupa kujifunza somo hili kwa sababu ya kuleta kutoa ama kueleza ama kufafanua, hiyo ndio lugha sahihi, kufafanua ukombozi ni nini na kuweza kuleta kuonyesha utofauti ulioko kati ya ukombozi, maombi na maombezi, kwa sababu hivi vitu vimeweza kwenda katika mfumo mmoja na vikapoteza maana halisi ya ukombozi. Na watu wengi wamekuwa wakifanyiwa maombezi wakijua wamefanyiwa ukombozi, na wengi wamefanyiwa maombi wakidhani wamefanyiwa ukombozi. Lakini tangu tulipoanza hili somo, wakati nikiweka utangulizi, nilijaribu kuelezea kama jinsi Roho wa Mungu alivyotuongoza jinsi ya maana ya maombi na ukombozi na maombezi. Nitakuja, nitaendelea, nitafafanua tena huko mbele. Kwa hiyo basi wewe ambaye ukuwa umepata kitu huko, basi utapata na utaweza kuelewa. Na kwa nini tunajifunza ukombozi? Tunajifunza ukombozi kwa damu ya Yesu kwa sababu ukombozi niseme tu kwamba shetani amechakachua, amepoteza maana ya ukombozi. Baada kulipoteza ama baada ya kupoteza ile maana ya ukombozi kupitia utendaji wa kama nilivyosema maombezi na maombi, amepoteza pia maana ya ukombozi kupitia jinsi ya ukombozi. Kwa sababu aliyeleta ukombozi ni Yesu Kristo. Mungu aliwakomboa ama alikomboa taifa lake la Israel ikiwa ni kama mfano wa ukombozi wa kanisa. Mungu alipokomboa taifa la, yani kitu hapo labda nieleze, nitoe maelezo kidogo, kwa sababu inawezekana hata umekuwa unasoma Biblia alafu kisha unashindwa kuelewa hivi huyu Mungu kwa nini alichukua taifa la Israeli akawapeleka yeye mwenyewe tena Misri, alafu yeye mwenyewe tena anasema anaenda kuwakomboa. Tukikumbuka tutaona kabisa kwamba wakati Mungu akisema na Ibrahim alimwambia kwamba atapeleka uzao wake kwenye nchi ya utumwa na watakaa kule kwa miaka 400. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 ndio inaeleza hiyo. Watakaa kule kwa muda wa miaka 400, alafu atawaenda kuwatoa huko awarudishe. Na ikawa hivyo. Ilivyofika miaka 400 kama na 30 hivi, Bwana akamtokea Musa sasa. Na hapo ndio unakuja kuelewa kwamba Musa alizaliwa kwa kusudi hilo, kwamba wakati Mungu amewapeleka taifa lake kwenye utumwa, akaandaa mtu. Sasa ndio Musa. Yani hapo Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa somo lako la asubuhi. Ufanyike nini? Kituo, ili Mungu aweze kufanya nini? Kukutumia. Sasa hapo ndio ilete maana katika mioyo yetu na katika ufahamu wetu ya kwamba sisi ni wakina nani mbele za Mungu. Yaani siku zote nimekuwa nikifundisha hapa nikisema hakuna mtu ambaye Mungu amemleta tu duniani kwamba wewe nenda tu ukapoteze ukazurure. Mungu hanaga huo muda na hana hiyo principle, hana hiyo misimamo ya kwamba we nenda tu, we nimekupendelea hapa, we sasa we nenda tu kazurure zurure huko. Hamna. Kila mwanadamu, na ndio maana tuliandaliwa hukumu. Hukumu maanake watu wengi tunafikiria kwamba hukumu ni ya kukuhukumu makosa yako, lakini hukumu ni meza ya haki, ni meza inayotoa haki. Hiyo ndio maana ya hukumu, kwamba meza hiyo ya hukumu ndio inayokwenda kutoa haki juu ya lile kusudi la Mungu alilomleta mwanadamu duniani kwalo, kwamba umeweza kulitimiza, haki yako utaipata. Hukuweza kuitimiza, haki yako utaipata. Sasa inategemea wewe utaipata hiyo haki kwa sura ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mifano tuko nayo katika ulimwengu wa kawaida, ndio maana kuna jela. Jela imefananishwa na jehanamu, kwamba yule ambaye ameshindwa kuishi katika sheria na kutimiza sheria, kutimiza wajibu, basi atajikuta jela siku moja. Wewe fanya fanya mzaa. Nilikuwa na mfanyakazi mmoja wakati tunahamia hapa, kuna kanyumba kalikuwa pale tulijenga, tulikuwa nakaita ghetto. Nilikuwa nakaa hapo vyumba viwili. Nikawa nimepata kijana mmoja, kwa sababu kabla ya kuja hapa tulikuwa tuko kule Kunduchi. Basi nikawa yule kijana nikaja naye hapa, akakubali kuja kukaa na sisi huko. Yule kijana ni wale ambao walishavutaga bangi, walishafanya kila kitu. Mimi napewaga watu walioshindikana ndio wanaletwa kwangu. Huyo kijana tumekaa naye hapo, akanipa historia, akasema siku moja mimi nasikia tu watu wanasema Segerea, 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 Segerea. Mimi nikasema mimi natamani niende huko Segerea nikaone kukoje. Basi akasema mimi siku hiyo nikaenda nikanywa pombe nikalewa, alafu nikaenda kituo cha polisi. Nikaenda nikasimama pale mbele nikaanza kuwatukana, nikijua kabisa nikishawatukana nitawekwa ndani, nitaenda Segerea. Kwa akawatukana, akatukana. Sasa mapolisi waka pale kaunta wanashangaa, huyu mtu kamata weka ndani. Akapelekwa kweli, akapelekwa Segerea na akaona Segerea ilikuwa. Mimi nakata tu hiyo story, akawa anatuelezea. Lakini nilichotaka kuchukulia mfano hapo ni nini? Kwamba alidhamiria kwenda Segerea na akajikuta Segerea. Alidhamiria, na ili basi aweze kujikuta katika, yani aweze kukuta lile kusudio lake la dhamirio lake limetendeka, ilibidi afanye kitu. Kwa hiyo akatukana. Sasa hukumu ni meza ya haki, meza inayotoa haki kwa kila mtu. Hakuna mtu anayekwenda jehanamu kwa bahati mbaya. Hilo nataka nikueleze kabisa. Japo wako watu kule sasa hivi wanalia, hawajaingia jehanamu bado, wako kuzimu. Maana ule moto haujaachiliwa bado. Wanapigwa, wakiteswa, wanapiga kelele kwamba mimi kwa nini nimejikuta huku. Wanasahau kwamba walidhamiria. Kwa nini walidhamiria? Kwa yale walioyafanya. Amina. Kwamba kila kitu kiko wazi. Sasa Mungu akasema na Ibrahim, nitawapeleka watu wako, uzao wako nitawapeleka kule katika nchi ya utumwa, alafu nitaenda nitawachukua tena nitawarudisha. Na ilipofika miaka hiyo 400 kweli akaenda akamtokea. Sasa Musa akawa amezaliwa. Nilikuwa hapo ndio maana nikaelezea kuhusu dhamirio. Kwa hiyo Mungu alimwandaa mtu, na yule mtu aliyeandaliwa ni kwamba alizaliwa kwa kusudi hilo. Sasa kwa sababu Musa alizaliwa kwa kusudi la ukombozi wa taifa la Israeli, na kila mwanadamu aliyeona uso wa nchi, kwa maana dunia, na anayeishi leo amezaliwa kwa kusudi fulani. Amina. Amezaliwa kwa kusudi fulani. Na ndio maana mimi siku zote huwa nasema hakuna mshirika, na hata juzi tuliambiwa pia, hakuna mshirika wala hakuna muumini wa kuja kanisani. Mimi naenda kanisani, dini yetu ni dini fulani. Sisi hatuna dini, sisi tulishahamaga huko. Bwana Yesu asifiwe. Tulihama siku nyingi. Sisi tuko kwenye kusudi la Mungu kuhakikisha kwamba kila mtu anayeingia mlango huu akae kwenye kusudi lake, ili asipate hasara siku ile ya mwisho. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu amenipa mimi kufanya. Mimi sina nafasi ya kukusanya washirika, ndio maana huwezi kuwaona wamejaa hapa. Wale wanaotaka kukaa kama washirika hawawezi kukaa hapa, maana ni lazima wakae katika nafasi zao, na kwa sababu hawataki, wamedhamiria, hawawezi kukaa. Na wale waliodhamiria kwa Mungu ndio wanakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini katika kusema hivi? Nataka kusema kwamba Musa alizaliwa kwa wakati mwafaka kwa ajili ya kusudi hilo. Na sisi tunaoishi leo ni kwamba wewe kuzaliwa leo sio kwa bahati mbaya, ni kwa wakati mwafaka kwa ajili ya lile kusudi ambalo Mungu ametaka ulifanye sasa. Na wapi hapo sasa alipokupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulipandwa hapa, haya. Kama ulipandwa mahali pengine, basi ndio huko kusudi ambalo Mungu amekuumba kwa ajili ya kulifanya liko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa Musa alipozaliwa kwa kusudi hilo, alizaliwa hakuwa na kazi nyingine kabisa. Hakuwa na kitu chengine cha kufanya, kwa maana ya kwamba hakuhesabiwa na wala asingehesabiwa kwa kitu chochote alichofanya hapa duniani. Kula ilikuwa ni wajibu. Hata angekuwa na mifugo akafuga, ilikuwa ndio kwa ajili apate chakula. Hata kama angekuwa anafanya kazi, ilikuwa kwa ajili ya kupata chakula. Hivyo vitu ni minus. Yaani Mungu havihesabu. Anaangalia ni kwa kusudi gani nilikuleta duniani.
Amin. Na sasa ndio unakuta kwamba watu hatujui, tumeondoka kwenye lile kusudi, tuko kwenye hivi vitu vya kawaida ambavyo vipo kwa ajili ya sisi tuweze kuishi, tufanye kusudi. Alafu tunajikuta kwamba tumeondoka duniani kabla tujalifanya lile kusudi. Na ndio tunaenda kukutana na ile meza inayotoa haki ambayo ndio meza ya hukumu. Na watu wengi wanaogopa kusimama kwenye hiyo meza ama kwenye hicho kiti cha hukumu ambapo Kristo Yesu ndio mhukumu wa haki atakayekuwa amekaa pale. Watu wengi wanaogopa kwenda kukaa pale ama kusimama kwenye hiyo meza ya hukumu kwa sababu wanaogopa kwamba watakapohukumiwa wataenda jehanamu. Lakini hatuna sababu ya kuogopa, tuna sababu ya kudhamiria. Tudhamirie kuyafanya yaliyo makusudi ya Mungu aliyotuleta kwa hapa duniani, ili sasa hata nitakapotokeza mbele za Mungu iwe ni kwa ushindi na kushangilia na kwa furaha, sio kwa huzuni na kusikitika. Musa akawa ndio amezaliwa kwa wakati huo abebe lile kusudi. Yaani yeye alizaliwa kwa kusudi moja tu. Kwa sababu mimi Mungu nimepeleka taifa langu kule Misri, wewe ninakupeleka duniani sasa, uende, kazi yako ni moja tu, kuwatoa na kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi niliyoikusudia. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alizaliwa kwayo. Na ndio shetani, kwa sababu alijua huyu amezaliwa kwa kusudi hilo, ndio alianza kumwandama tangu akiwa mtoto mchanga. Na ikaenda ikaenda mpaka kafika hapo mahali na kuanza kufanya lile kusudi la Mungu. Na ukija utagundua kwamba Musa alifanya makosa mbele za Mungu. Akamuoa mwanamke Mkushi ambaye Mungu alisema wasichangamane nao. Lakini lile Mungu hakulihesabu. Sijui kama tunaweza tukapata ufahamu katika hilo. Mungu hakulihesabu. Haina maana kwamba ukitenda dhambi Mungu hahesabu. Nasema na wewe habari la kusudi. Hilo nitakuja kusema na wewe baadaye. Kwa hiyo Mungu hakuhesabu. Na ndio maana Mariamu na Haruni walivyomsema juu ya hilo, Mungu aliwapiga wao. Weka ukomo kwa Mariamu na Musa akamwacha. Kwa nini alimwacha? Kwa sababu alikuwa hajatimiza lile kusudi alilokuwa anatakiwa kulifanya. Kwa sababu sheria ya zamani ilikuwa ni ya kupiga na kuua. Wachana na sasa tumeingia kwenye neema kwamba sheria sasa hivi ni ya kwenye moto wa jehanamu. Lakini ndio maana leo hii hata watu wakifanya uzinzi kwenye madhabahu, hata wakifanya nini, ni kama vile Mungu haoni. Ni kama vile amenyamaza, kwa sababu anajua hukumu yao iko wapi. Sasa wakati huo ilikuwa hukumu yao ni pale pale. Lakini kwa sababu Musa alikuwa bado hajatimiza lile kusudi, alipashwa aachwe ili kwa ajili ya kutimiza lile kusudi. Sasa hiyo ya mwanamke Mkushi, hiyo ilikuwa ni kesi yake yeye na Mungu sasa. Lakini tunaona kwamba alipofika mahali ameshaanza kuingia, ashaingia kwenye lile kusudi, ameshaanza kulibeba lile kusudi, ameshaanza kufanya ile kazi ya Mungu. Akafika mahali akaliharibu lile kusudi, Mungu hakumwacha. Kwa nini? Kwa sababu hilo ndio lilimfanya yeye aishi. Yaani kuwepo kwake na Mungu kumwachilia katika makosa mengine yote aliyokuwa ameyafanya ni ile afike aweze kumaliza hiyo kazi. Na kwa sababu alifika mahali akaihalifu, akahalifu lile kusudi la Mungu, Mungu akasema sasa wewe unakoenda sasa ni kubaya. Hebu kapumzike, tainua mwingine aweze kuendeleza hilo kusudi. Nasema nini hapa? Nasema kwamba Mungu aliandaa mpango wa ukombozi kwa taifa lake wakati yeye mwenyewe ndo aliwapeleka kule, ikiwa ni sehemu ya majaribio katika ukombozi wa kanisa. Kwa sababu Mungu alitangaza ukombozi wa kanisa tangu bustani ya Eden katika sura ile ya 3, wakati ambapo Hawa na Adamu walipomkosea Mungu, walipoasi. Pale ndipo Mungu alitangaza ukombozi aliposema kwamba kichwa cha mwanamke kitaponda kichwa cha shetani, yani kichwa cha nyoka. Na ni kweli kikaponda, kwa sababu aliyekuja kumleta Mungu duniani ni mwanamke ambaye hakuwa na mume, yani kwa maana hakukutana na mume. Alikuwa na mchumba wake lakini hakukutana na mume. Kwa maana Mungu angesema kwamba kichwa cha mwanamume kitakuponda kama yule mwanamke angepokea mbegu kutoka kwa mwanamume. Lakini mbegu ile ilikuwa haina baba, maana baba mwenyewe ndio aliingia ndani ya mbegu, ndani ya tumbo. Na alipoingia ndani ya tumbo ndio akaja sasa kwa ajili ya kusudi la kuponda kichwa chake ambacho kilikuwa kimejiinua pale bustani ya Eden, na Mungu akakiacha kichwa cha shetani kisimame tu mpaka wakati na muhula wake utakapotimia. Na muhula wa Yesu Kristo akaponda nini? Kichwa cha shetani. Kwa maana kwamba akaliinua sasa kanisa na kurudisha shetani chini. Tukafika kwenye lile kusudi ambalo ndio leo tunazungumza habari ya wokovu, kwamba tukapata neema ya kuweza kuipata nafasi ya kuurithi ufalme wa Mungu ambao ulikuwa ni wa kweli. Muumba mwanadamu ama aliumba ulimwengu huu ilikuwa kwa ajili yetu tuishi. Na nilishafundisha hilo kwa wale ambao wako hapa.
Kwa maana kwamba tulikuwa tuishi hapa milele na milele, lakini hatuishi tena hapa milele na milele kwa sababu ardhi hii ilishalaaniwa na shetani ashaweka viwekezo vyake hapa. Kwa hiyo Mungu hawezi kupanda mbegu yake tena nyingine yoyote juu ya, yani hawezi kutawala katika umilele wake kwenye ardhi hii. Na ndio maana tukawadivert, tukapelekwa sasa katika ufalme wa Mungu, na ndio maana tunaenda, lakini tutarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika Musa kwenda kukomboa taifa la Israeli, kusudi hilo alilokuwa ameumbwa kwayo lilisababisha kwamba Mungu aweze kuwapeleka, kwamba kwa sababu alikuwa ameandaa sasa mpango wa kukomboa, wa ukombozi, ikawa sasa na aanza kufanya ukombozi kwa sura ya damu na nyama, kwa sura ya mwilini, ili kuleta picha, sijui nisemeje, kwamba kuleta picha katika ukombozi wa rohoni ambaye ndio sasa sisi tumeupokea. Na taifa la Israel ndio maana alilipeleka mwenyewe kule, kwa sababu ndio alikuwa yuko kazini. Yeye alikuwa yuko kazini pale anafanya kazi yake. Kwa hiyo kama ulikuwa una swali, kwa nini Mungu sasa awapeleke alafu tena anaenda kuwakomboa, kwani si angewaacha tu? Yeye alikuwa yuko kazini kwa ajili ya ukombozi wa kanisa. Kwa hiyo ndo akapeleka kule, ndo akawakomboa na ndo akawatoa. Kwa hiyo sasa ndo kwa sababu kipindi kile tokea ile sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu alipozungumza habari ya ukombozi, alikuwa yuko kwenye maandalizi ya ukombozi wa kanisa mpaka kipindi hichi cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona sasa ukombozi huu ambao tunaozungumzia sasa au tunaojifunza, tunajifunza ukombozi ambao Kristo Yesu ndiyo aliyekuja kukomboa dunia, ulimwengu. Na Kristo alikuja kukomboa uumbaji wa Mungu. Na ukombozi aliokuja kuufanya ni ule ambao unarudisha uumbaji wa Mungu kwenye nafasi yake. Sasa huo ndio ukombozi. Ukombozi sio kuja kuombewa upate gari. Huo sio ukombozi. Wewe ukiwa na matatizo yako huwezi kusema kwamba unakuja kufanywa, au nimefanywa maombezi, kwa hiyo nimefanywa ukombozi, kwa hiyo maisha yangu yako mazuri sasa hivi. Unaweza ukawa umejaa na mapepo humo ndani na maisha yako yakawa bado yako mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukombozi ni uhamisho wa ufalme. Ni uhamisho wa kutoka kwenye ufalme mmoja na kuingizwa kwenye ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kanisa sasa ili liweze kuingia kwenye ukombozi lilitengenezewa mazingira na taifa la Israel, na sasa ndio tuko katika ule ukombozi wa uhalisia. Na ndio maana sasa iligharimu. Sasa tutazungumza kule nyuma, vingine hata na juzi mwalimu pia alivigusia, ni jinsi gani ambavyo Israeli waliambiwa wapake damu kwenye mima ya milango, wachinje mwana-kondoo. Sasa ile yote ilikuwa ni Mungu anafanya majaribio katika ukombozi wa sasa. Na ukombozi wa sasa ndipo akasema aha, wamepaka, walichinja, damu ikamwagika, wakapaka kwenye mima ya milango na nikawaokoa, nikawakomboa na yale lile pigo ambalo nilipiga Israel, Misri. Kwa maana hiyo sasa ndo akaja mwenyewe sasa kwa ajili ya kumwaga damu yake yeye ili kwa ajili ya kukomboa kanisa once and for all. Na ni kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa sababu zile damu alizokuwa zikitumika wakati huo zilikuwa hazina uwezo wa kuweza kuondoa dhambi kabisa, kwa sababu zilikuwa zinatumika na vitu ama wanyama ambao tayari wako kwenye ardhi hiyo hiyo ambayo ilikuwa imeshapokea laana. Wanakula chakula hicho hicho kinachotokana na ardhi hiyo ambayo ilishapokea laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine bado kulikuwa kuna uchafu ulikuwa unaendelea kuingia ndani yao. Yaani kwa maana kwamba shetani angekuwa na haki ya kudai. Kwa hiyo Mungu sasa, ili shetani akose haki ya kudai, ndipo ilibidi Mungu sasa mwenyewe ashuke kwa nafsi yake ya pili, ndipo sasa akaimwaga damu yake. Yaani kwamba kuvaa ule mwili akaihukumu dhambi pale msalabani, kumwaga damu yake, ili sasa kwa ile damu isiyo na mawaa, isiyo na hila, isiyo na doa lolote, ambaye shetani hawezi kusimama akadai damu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ile sasa ndio ilikuwa inaleta total deliverance, yani ukombozi ulio kamilifu kwa kanisa. Na ndio maana yeyote sasa anayempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaingizwa ndani ya ukombozi wa damu, kwa damu yake Yesu aliyo imwaga pale. Na ndio maana kama haujampa Yesu maisha yako, mzunguka kote, hata hapo ukija mimi sitakufanyia ukombozi, kwa sababu ili ukombozi uweze kutenda kazi, yani uweze kufanyika kwako, unahitaji uwe umeingia ndani ya Yesu. Amen. Kwa sababu ukombozi ule unafanywa kwa damu yake Yesu, na bila we kuingia ndani ya damu hiyo, damu ya Yesu inakuwa haina shughuli na wewe na haina haki na wewe, kwa sababu bado wewe ni mshiriki wa shetani.
Na shetani ana haki na wewe. Na ndio maana unakuta leo hii sasa ndio watu wanapita, wanaenda wanaombewa maombezi, wanafanyiwa hivyo, lakini wanarudi wako pale pale. Wanaishi vile vile, matatizo ni yale yale, tabia ni zile zile za kila kitu, kwa sababu wale watu bado shetani ana haki na wao. Kwa hiyo hata yale maombezi wanaofanyiwa na ukombozi ambao wanafanyiwa bado zinakosa nguvu, kwa sababu ili iwe na nguvu unahitaji ukae ndani ya Yesu, umpokee Yesu, ndipo damu yake sasa inakuwa na nguvu ya kukomboa, kukutoa, inakuhamisha sasa, inakuficha katika mbawa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna vitu chochote ambacho kimekaa ndani yako, yeye sasa ndio anaanza kufunua na kueleza kwamba haya, hiki kiondoe, hiki kiondoe. Mimi nilikuwa nafanywa deliverance na Roho wa Mungu mwenyewe. Yaani nilikuwa naweza nikalala usiku naona kabisa, na mara nyingi alikuwa anakuja sura ya Mzee Moses Kulola, maana yule ndo babangu wa kiroho, mimi niliokoka kwenye mkutano wake. Anakuja yeye, hata mafuta ya utumishi nilimuona yeye alikuja kunipaka mwaka 2000, sijui ni mwaka gani huko. Umeona? Kabla wakati kabla nilikuwa nishachukuliwa katika roho, lakini alinipaka yeye pia mafuta. Umeona? Kwa hiyo sasa kuna namna ambapo unapokaa ndani ya Yesu Kristo, yeye mwenyewe sasa ndio anafanya ukombozi. Kama kuna kitu ambacho kimekaa vibaya ndani yako, atakileta ili uweze kutoka katika hatua hiyo na kuingia katika hatua nyingine, ikiwa hizo ndio hatua za safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza somo la ukombozi. Kwa hiyo sasa wiki iliyopita tulikuwa tumeangalia, tulikuwa tuko katika kipengele kile cha mwisho, ama tulikimalizia kipengele cha mwisho ambacho tulikuwa tunaangalia aina nne ama zile roho zinazodhoofisha imani na nguvu ya mwana wa Mungu. Tukaona kwamba ziko elimu ambazo zinazotumika, na tukasema kwamba kila elimu ni roho. Yaani katika kila elimu unayoipokea kuna roho ndani yake inayoisukuma, ama ile force inapeleka ile elimu, na ile ikiingia ndani yako ina maana umepokea ile roho. Kwa hiyo tukasema kwamba, nilizitaja chache, nikasema kuna elimu kuna elimu zilizochakachuliwa, kuna elimu zilizopunguzwa, kuna elimu zilizopindishwa. Nikazielezea zote kwamba elimu hizi ndizo zinazofundishwa mara nyingi hata kwenye makanisa leo. Unakuta watu wamekaa kanisani wanasikiliza, lakini usipokuwa makini hutajua elimu unayosikia ni elimu gani. Unakuta aidha kwa namna moja ama nyingine imechakachuliwa, ama imepindishwa, ama imepunguzwa nguvu. Kwa hiyo unakuta kama ikipunguzwa nguvu, ina maana Mungu mwenyewe hawezi kuleta udhihirisho kupitia lile neno, kwa sababu Mungu huliangalia neno lake apate kulithibitisha ndani ya mtu. Kwa hiyo analithibitishaje? Kwa mfano, unapolipata neno la kweli ambalo halijachakachuliwa, halijapunguzwa, halijapindishwa, sio elimu ya shetani, kuna badiliko litaonekana ndani yako, kuna kuinuliwa kutaonekana ndani yako, kuna kukua. Yani lazima utatoka hatua uende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tunaona tuko makanisani kila siku, kila itwapo, na kelele nyingi na bidii nyingi, tunawekewa ratiba kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumatatu sijui ni nini, Jumanne sijui nini, yani siku zote zote tunahimizwa tuje kanisani na nini. Lakini je, ile elimu tunayoipokea inafanya nini ndani yetu? Kwamba miaka yote ninapokuwa nimekaa katika elimu ya namna hiyo, jiweke tu kwenye mizani. Ndio maana nikasema wiki iliyopita, huhitaji kwenda kwa nabii akwambie kwamba sijui, wewe unajiweka kwenye mizani kwamba tangu nilipoanza kusikiliza elimu ya Mungu ama tangu nilipookoka maisha yangu yakoje? Maisha yangu yakoje? Pale ndipo utakapoweza kupata picha kwamba elimu unayosikia ni ya aina gani. Nimekupa tu nne kwa sababu ya muda, lakini ziko nyingi. Yaani hizi zote ni mbinu ambazo shetani amekuwa akizitumia katika kuweka elimu yake kwa watu, na watu wasijue kama sasa hivi wanamsikiliza shetani. Wao wakifikiri wanamsikiliza Mungu kwa sababu wanasikia Yesu anatajwa, kwa sababu wanasikia Roho wa Mungu anatajwa, lakini wanakuta tayari ameshaweka vitu vyake ama ameshaondoa vitu fulani fulani ambavyo anajua kabisa kwamba hiki nilichoondoa, hii neno halitakuwa na nguvu kwa huyu mtu na halitamfanyia kitu. Na ndio maana tuko kama tulivyo, tunaingia kanisani na tunatoka kama tulivyo, na kile itwapo leo maisha yetu yanakuwa ni yale yale yasiyompendeza Mungu. Lakini tunapozungumzia kuhusu ukombozi, tunazungumzia total deliverance, ukombozi ulio kamilifu unaoambatana na mabadiliko ya maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kusema kwamba mimi nimefanyia ukombozi kwa sababu tu ulikwenda kwa mtumishi fulani ama kwa mtu fulani akakufanyia maombi, sijui akataja roho zote ambazo angeweza kuzitaja alizoziona na kufikiri ziko kwako. Lakini sawa, baada ya hapo, je, kuna hatua gani imeonekana katika maisha yako ya badiliko? Umesogea hatua ngapi mbele mpaka ukaona kwamba unamsogelea Kristo?
Unakuta kwamba mtu yuko vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo sio ukombozi. Ukombozi kwa damu ya Yesu ama kwa njia ya Kristo Yesu lazima ulete mabadiliko, kwa sababu Kristo Yesu alipokufa pale msalabani ndipo alipomwaga damu yake ili kuleta ukombozi katika maisha yetu, ukombozi katika ulimwengu. Na katika damu ile aliyomwaga mahali pale, ndiyo hiyo sasa ilileta badiliko. Badiliko gani? Wakolosai ile sura ya kwanza mstari ule wa 13. Badiliko ambayo ilileta damu yake Kristo Yesu. Hebu tusome hapo. Inasema hapo Wakolosai sura ile ya sura ya kwanza mstari wa 13. Anasema, naye alituokoa. Okay. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza. Kwa maana hiyo ni nini? Ukombozi lazima ubebe vitu vitatu hivyo. Wa 13 Wakolosai sura ya kwanza. Lazima ubebe vitu hivyo vitatu. Mstari wa 14 anasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Amina. Kwamba ukombozi tunaozungumzia huu kwa njia ya damu, kwa njia ya Kristo Yesu ni ukombozi ambao lazima ulete matokeo ya wazi wazi yatakayoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama juu ya maisha ya mtu. Kwamba lazima ifike mahali mtu aone ama aseme, jamani nilikuwa hapa, lakini sasa naona angalau nimefika hapa. Jamani nilikuwa hapa, nilikuwa siwezi kuomba, nilikuwa mvivu kwenda kanisani, lakini sasa nasikia hamu ndani yangu. Kila wakati nasikia nataka tu niwe kwenye nyumba ya Mungu, nataka niwe kwenye ibada, nataka nisikie tu mafundisho. Sasa nasikia nataka niombe tu. Jamani nilikuwa hapa, nilikuwa nasikia uvivu kama nini kuomba, lakini sasa naweza kuomba. Sasa naona kwamba namkaribia Mungu. Nilikuwa hapa, nilikuwa hata sina story na Mungu, mimi naenda tu kanisani basi narudi, lakini sasa nasikia kama Mungu amesogea karibu yangu. Huo ndio ukombozi. Kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo Kristo alikuja kuifanya pale msalabani. Kwamba alikuja kutuokoa. Kutuokoa na nini? Na nguvu za giza, na ufalme wa giza, na mateso, na kututoa kwenye vifungo. Akatuhamisha. Alivyotutoa kule korokoroni, akatuhamisha. Sasa anatuhamisha, anatupeleka wapi? Hawezi kutuhamisha akatuacha hapo. Na kitu ambacho ndo uelewe, hizi roho ambazo tuliziangalia ama elimu ambazo zina za kishetani ama zinaharibu na kubadilisha ama kuzuia mtu asije akakua, zinamfanya mtu abaki na jina la nimeokoka. Hilo atalikiri. Biblia imetuambia Wakolosai tumesoma kwamba akafanya nini? Naye akatuokoa. Hapo shetani amekuruhusu sema nimeokoka. Lakini sasa anakuja kwenye hatua ya pili, akanihamisha. Hatua hiyo ndio shetani haruhusu mtu avuke, na hiyo ndio hatua ya ukombozi, kwamba siwezi kusema kwamba nimeokoka, sijui nimefanya ukombozi, alafu wewe msengenyaji, wewe sijui makoro. Tuliangalia na tukasema hizo ni silaha za shetani. Tuliangalia wiki iliyopita na tukasema kila mtu aangalie, sijui mliorodhesha. Tulisema kila mtu aangalie ndani yake, ajichunguze, aone ni silaha ya nani iko ndani yake. Na tukazielezea vizuri sana silaha za shetani na silaha za Roho Mtakatifu. Tunakumbuka tukawa tukisimama kwenye Wagalatia sura ile ya 5, tukasema kwamba ukiona mtu ana wivu, ile ni silaha, ameshika upanga wa wivu. Shetani anamtumia yeye akimwambia mkate nao huyu mtu. Yaani wewe unakuwa na wivu na mtu, ina maana mkononi mwako shetani ana shida kwamba umeokoka. Ndio maana nikasema kwamba hapa kwenye kuokoka ameachilia huru. Kila mtu atasema ameokoka kwa sababu ameongozwa sala ya toba na kwa sababu anasali kwenye kanisa la kiroho, haina shida. Lakini hao hao wanaosema wameokoka ndio wamebeba mapanga ya adui, ndio wamebeba silaha za adui. Anabebeshwa silaha ya wivu, amebebeshwa silaha ya kusengenya. Anaambiwa wewe mkate huyu na hiyo mpanga ya wivu, Haya, wewe chukua hii silaha ya kusengenya, mkate huyu na hiyo ya kusengenya. Wewe chukua silaha ya hasira, mkate huyu na silaha hiyo. Wewe chukua ya uchungu. Sasa hao hao walioko hapo kwenye kuokoka wamebeba silaha za shetani. Kwa nini? Kwa sababu amezuia kwenye hii hatua ya pili wasionekane hapo. Kwa sababu anajua hii hatua ya pili ndio inayozungumzia ukombozi, ndio inayomkomboa mtu kumhamisha kutoka hapa na kumuingiza kule. Ambapo sasa ukishatoka hapa, yeye anazuia hapa kwa sababu anajua hapa bado anaendelea kukutumia anavyotaka. Lakini ukishaondoka hapa ukaingia hapa, ana uwezo wa kuvusha silaha zake zikaingia humu ndani. Haleluya. Anakuwa hana. Huku kwenye ukishahamishwa hapa ukaingizwa, kama ambavyo tumesoma katika Wakolosai, ukishaingizwa hapa, hapa ndiko kuliko na silaha za Roho Mtakatifu. Hapa ndio kutakutana na utu wema. Hapa ndio utakutana na upendo. Hapa ndio utakutana na uvumilivu. Hapa ndio utakutana na matunda yale ya kiasi. Hapa bado watu wana tamaa za mwili, lakini wameokoka. Bado watu wana mambo yao makorokoro mengi, hawavumiliani, wako hapa, wamejaa hapa. Wanachukiana, wako hapa. Na mtu anakuwa yuko hapa anasema sasa mimi najaribu kumpenda lakini nashindwa. Umeshika silaha mkononi mwako, iko silaha ya adui ambayo ndio anakutumia naye, lakini umeokoka. Lakini ukishaingia hapa, shetani hana uwezo. Nisikilizeni vizuri sana kanisa, tuacheni kumpa kichwa shetani. Shetani hana uwezo wa kuvuka kutoka kwenye sehemu hii akaingia huku na silaha zake. Kwa sababu gani? Yesu aliposimama pale msalabani, alipotundikwa pale msalabani na akasema imekwisha, ni kwamba yale yote yaliachiliwa huku, haiwezekani yakaingia huku. Ina maana kwamba ili shetani aweze kubeba silaha zake hapa, yani wewe sikiliza, ubebe silaha shetani hapa, uvuke nazo hapa kwenye kuhamishwa, uingie nazo huku, ina maana kazi aliyofanya Yesu msalabani ni bure. Hakukuwa na sababu ya yeye kufa msalabani. Na hapa ndo uelewe kabisa kwamba ile gharama iliyolipwa pale ni uhamisho kutoka kwenye ufalme na kuingizwa kwenye ufalme mwingine. Tuachane na hizi mambo tunapiga piga kelele wala kisha tuko tu duniani, tunaenda na mambo ya duniani hayo tufanya hayo, alafu tunasema nimeokoka. Ingia kule. Kubali uingizwe kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapojifunza ukombozi tunajifunza hatua nyingine ya ziada. Hatua ambayo utafika mahali hata mtu akikukosea utamwangalia, badili ya kukasirika utamwonea huruma. Kwani utamwonea huruma? Unasema sasa huyu laiti angejua. Maana hata sasa hivi mimi namhurumia, maana hata sasa hivi akikatika hapa anaenda jehanamu. Wacha nimsamee bure. Bwana Yesu, naomba msamee huyu na umsaidie. Ni watu walioingizwa. Sio leo watu tumeokoka tunalipizana kisasi. Sio leo hatujaingizwa bado. Ukombozi ambao Kristo Yesu aliufanya pale msalabani haujafanya kazi kwetu. Bado kuna eneo bado tumeshikiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba sasa wale ambao bado wako huku ndio wale ambao bado wanasikiliza zile elimu zilizochakachuliwa, zilizopunguzwa, zilizopindishwa na elimu za shetani, ndio wako hapo wanasikiliza. Wamejaa makanisani tele na wanasikiliza hizo. Ukimchukua mtu wa hapa ukajaribu kumpa neno ambalo ni la watu walioingizwa, yani kwamba mtu ameshaingizwa kule, ukijaribu kumpa anaona kama vile anachanganyikiwa, kama vile haelewi. Na ndivyo ilivyo, ukimtoa mtu wa kule ukaanza kumsikizisha haya yaliyochakachuliwa, yaliyopunguzwa, anakuwa haelewi. Na hii ndio maana kwamba mtu aliyeingizwa kule anakuwa na uwezo wa kutambua nani anayenena kweli ya Mungu na nani aneneni kweli ya Mungu. Lakini ugundue kabisa kwamba watu wengi hawajaingizwa kule, ukombozi wa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo haujafanya kazi kwa watu hao, kwa sababu mpaka leo hii bado watu hawajaweza kuwatambua manabii wa uongo, na wako nao, wanakaa chini yao, wanawasikiliza kila kitu, kila siku. Anataka aende akafunge siku 40 ndio ajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo elimu ambazo zimepindishwa, zimechakachuliwa, zimepunguzwa, hizo ni elimu ambazo shetani ndio huwa anazitumia. Elimu hizi zitaendelea kuwapofusha watu na zitaendelea kuwafanya watu wangu waendelee kubeba, watu hao waliosema wameokoka waendelee kubeba silaha zangu, na katika hivyo nitaendelea kuwatumia. Kwa hiyo yeye hana wasiwasi, hana shida, anasema mimi hao hawana shida. Ni sawasawa na mtu ambaye amewekwa kwenye chupa. Sasa hao ambao wamekaa upande huo ni sawasawa na haya maji ambayo yako huku ndani ya chupa.
Wako hapa wataabudu, wako hapa wataomba, watatoa sadaka na wataomba sana na kunena kwa lugha. Lakini sawasawa na haya maji, kwa sababu wamewekwa kwenye kifungo fulani ambao hawawezi kutoka nje, wamefunikwa hapo. Kwa sababu maji haya mpaka yatoke hapa ndani lazima hichi kifuniko kifunuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wako huko ndani wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanatikisa chupa. Yaani nafanya hivi unaona kabisa hey, mpaka mapovu yanatoka kwenye maji. Na shamra shamra nyingi za kiroho. Lakini wako hapa. Hawatoki hapo. Wanasifu wakiwa ndani ya vifungo vyao, wanaabudu wakiwa ndani ya vifungo vyao, wanaomba wakiwa ndani ya vifungo vyao, wanakwenda kanisani wakiwa ndani ya vifungo vyao. Na shetani anajua hawa ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wa kwangu? Saa yoyote nikiwa na silaha ya aina fulani nataka kumtumia, naangalia tu kwamba katika hawa nani ana uwezo, nani ana ujasiri, nani anaweza kubeba silaha yangu fulani, basi anakukabidhi na wewe utajua unaenda kumtumikia shetani kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hizo ndo zile elimu ama roho zinazodhoofisha imani zetu ama nguvu zetu za kiroho, na tunaendelea kubaki huko, tunashindwa kuvuka. Amina. Na kule ndiko waliko na watu ambao bado wanazunguka kukimbizana kutafuta maombi na kutafuta ukombozi. Lakini ukombozi ni kuokolewa, alafu uende hatua ya pili ukubali kuhamishwa. Na hatua ya ukombozi kutendeka kwako inahitaji ridhaa yako wewe, haihitaji kulazimisha. Na ndio maana mimi nilisema, kama mnafahamu hata kwenye darasa nimekuwa nikisema kwamba mimi nina principle moja. Mimi usitegemee hata siku moja kwamba nitakukumbusha habari za Mungu, kwa sababu ninatazamia kwamba ridhaa yako ikupe kujua unataka nini. Amen. Nitabeba wajibu wangu wa kukutengenezea mazingira ya wewe kujua wapaswa kufanya nini, wapaswa kuenenda vipi, wapaswa kuishi vipi. Lakini leo ndio tuna watu ambao lazima wakumbushwe na simu. Yaani unakuta mchungaji ana majina ya washirika wake, alafu kisha Jumapili asubuhi, Jumamosi usiku atatuma message, msikose kuja kanisani, ibada inaanza kadhaa, anazisend kwa ile kusend, kuna ile unasend kwa watu wote kwa wakati mmoja. Asubuhi anawakumbusha tena kwa message. Hawa watu hawa na watu hao wakija kanisani wanalala, hawasikilizi tena. Wewe umeshafanya gharama, umeshaingia gharama ya kutoa na pesa zako, watumie message waje. Sasa umetuita basi tuaje. Mimi nilikuwa ningelala nyumbani, lakini ngoja kwa sababu umeniita nije naja nalala hapa. Umeniita nakuja nalala hapa. Amina. Sasa lakini mtu ambaye amekubali kwa ridhaa yake atakuwa macho katika ulimwengu wake wa rohoni. Atakuwa macho katika ulimwengu wake wa rohoni, atakuwa alert, akijua nini kinapaswa kuwa saa ngapi, kwa sababu tayari ndani ya moyo wake yuko katika eneo ambalo ni la kuingizwa, yani amehamishwa, ameingizwa. Amina. Kwa hiyo basi tulimalizia na lile eneo la elimu ya shetani, tukaiona jinsi gani ambavyo elimu ya shetani inafanya kazi. Elimu ya shetani inakuja direct kwa ajili ya kuja kupingana na elimu ya Mungu. Hiyo ndio ni tofauti na hizi zingine. Ile ya shetani inakuja moja kwa moja kukutoa katika mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu na kuingiza katika mtazamo mwingine kabisa ambao sio wa kimungu, ili aweze kukugandamiza zaidi na zaidi. Haleluya. Kwa hiyo elimu hizi zinapoingia ndani ya mioyo ya watu, hizo ambazo nimezitaja na nyingine nyingi ambazo labda tutakutana nazo neema Mungu ikitosha huko mbele. Elimu hii inapoingia ndani ya mtu ama moyoni mwa mtu, hujenga ngome ya uasi. Hujenga ngome ya uasi ndani yake, ndani ya mtu huyo. Hujenga ngome ya uasi ndani ya mtu huyo. Na ngome ya uasi ikishajengwa ndani ya mtu huyo, mtu huyo anakuwa chini ya control ya mkuu wa giza. Hujenga ngome ya uasi ndani ya mtu. Na ngome hiyo ikishajengwa ndani ya mtu huyu, mtu huyu anakuwa chini ya hemaya ama mamlaka ama uongozi wa mkuu wa giza. Ngome hii Kumfanya mtu akae chini ya himaya. Unaweza ukaandika control, yani ya uongozi, mamlaka ya mkuu wa giza. Kwa nini nasema mkuu wa giza? Kwa sababu ngome hiyo huwa inakamata kwenye kichwa, kwenye ufahamu wa mtu.